Kombe la Dunia, mechi ambazo zinaweza kuwa zinapiga, lakini kwa haraka haraka hapa sasa, kwa ile uchanganuzi tutakuwa tunaangalia angalia tu safari ya baadhi ya timu ambazo zimeweza kufika kwenye fainali mbalimbali za mashindano. Kumbuka kwamba mashindano yatakuwa inapigwa kwenye safari mbalimbali. Tuanze na safari ya Morocco ambao watakuwa anapiga hii leo. Basi Morocco watakuwa anapiga dhidi ya Ureno. Kumbuka kwamba baadaye nilikuwa tulikuwa tunagusia kuhusiana na mashindano haya, lakini je, hapo imekuwaje? Morocco ameshinda Ubelgiji magoli 2-0 kwenye runinga yako, na alafu kisha baadaye Morocco hawa walifikaje pale ambapo wamefika? Waliweza kuigaragaza ama walitoka kutoka sare dhidi ya Croatia, sare ya kutofungana, na vile vile Morocco hao waliweza kuipiga timu ya Canada magoli 2-1, na kisha raundi ya 16 waliweza kuipiga kwa awamu ya penalti kwa magoli 3-0. Hivyo basi ni hiyo safari tu ya Morocco, lakini ni kitu gani kuhusu Morocco? Ngoja ni kusomea tu hapa kuhusiana na Morocco hawa. Morocco wamefika fainali ama hii ni fainali ama hii wamefika robo, wamekuwa timu ya tatu kutoka Afrika kufika kwenye fainali ya michuano hiyo. Wamefuzu kombe la dunia mara sita na wamefika robo fainali yao kwa mara ya kwanza. Wana historia nzuri sana dhidi ya Uhispaniola, manake mwaka 1961 nadhani Novemba, Uhispania waweza kuipiga goli 1-0 mwaka huo na mwaka 1961 vile vile Hispania waweza kuipiga magoli 3-2, lakini mwaka 2018 unaweza kutoka sare, lakini mwaka 2000 sasa na 22 hii Morocco ameweza kuipiga Uhispaniola na kuondoka kwenye kipute cha kombe la dunia. Hivyo basi ni baadhi tu ya mambo tu ya Morocco ambayo iliweza kufanya kwenye mashindano ya mwaka huu ya kombe la dunia. Kumbuka kwamba hiyo jana Brazil waliweza kuondoka na vile vile Netherland waliweza kugura kwenye mashindano hayo. Na tunasubiri subiri tu wenzetu wa mashindano ambao wameweza kupiga mashindano ya vikapu ya 3x3 ambayo yanaendelea huko, tuko tukikupigia zaidi na kukuambia je, ni kipi ambacho kinaendelea. Kwenye timu nyingine ambayo itapiga hii leo ni timu ya Uingereza. Sasa sijui kama tuko na ile safari ya Uingereza kwenye mashindano haya ya kombe la dunia. Je, Uingereza wameweza kufika? Basi haijafika, lakini Uingereza waliweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya. Kwa haraka haraka nikwambia kwamba ni timu peke yake ambayo haijaweza kufungwa kwenye mashindano yoyote yale. Kikosi ambacho kinanolewa na kocha Southgate kiko na wachezaji kama vile Raheem Sterling ameweza kufika fika kwenye mashindano haya, wako na wachezaji wazuri. Je, Croatia wao licha ya kuwa wao walifanya nini, waliweza kufuzu kwenye mashindano haya. Je, safari ya Argentina licha ya kwamba waliweza kushinda hiyo jana dhidi ya Uholanzi, je, safari yao imekuwaje? Sijui kama wale welekezi wetu wanaweza kuwa wamepata, kutiangazia tu timu ambazo zimeweza kugora na safari nzima imekuwaje. Je, Argentina hiyo jana kwa mara nyingine waliweza kufuzu semifinal. Kumbuka kwamba Argentina wanapigiwa upato sana wa kufanya vizuri mashindano hayo. Naam, hivi ndivyo mambo yalivyo. Hii ni timu ya Croatia, bila shaka Croatia walitoka sare ya kutofungana dhidi ya Morocco, kisha wakaigaragaza Canada magoli 4-1, wakatoka sare ya 1-1 ama sare ya goli 1-1 dhidi ya Ubelgiji, kisha baadaye wakaweza kuigaragaza Ujapani kwa mikwaju ya penalti ya mikwaju ya 3-1. Wengi wanasema kwamba Japani ni timu ambayo ina bahati bahati tu, manake wao wanaponea kupitia mikwaju ya penalti. Hivyo basi wengi wanasema ni aje mechi kati ya Argentina na Croatia itakuwa ngumu zaidi, lakini tungoje tu vile mambo yalivyo. Naam, nilikwambia kwamba mechi ambayo itakuwa ilipigwa hapo awali ya kinadada iliweza kukamilika. Ngoja tu nikupatie tu matokeo vile mambo yamekuwa, vile mambo yamekuwa.